Ninawaomba Watanzania tubadilike. Tunaichafua nchi yetu, tunaiharibu nchi yetu, tunajiogopesha sisi wenyewe, wakati hili swala Mungu atalihendo na tutapita salama. Narudia kuwapongeza tena madaktari wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na kwenye hili la mapapai kuwa positive, ninampongeza sana katibu mkuu mpya wa Wizara ya Afya. Wameenda na mabadiliko. Aendelee hivyo hivyo pamoja na watendaji wake walioko katika Wizara ya Afya. Na ninawapongeza sana madaktari na manesi na watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kuendelea kuwahudumia Watanzania katika kipindi hiki. Tusitishwe. Na anaendelea kutoa wito kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti wakimwona mtu amekufa na corona. Marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima. Si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumwogopa hata Mungu.